All right. Yeah. Wewe ni mtoto wa kitajiri, mtoto wa kishua, unafanya mziki wa Kiswahili for what? Unataka kufanyia mziki watu maskini?
Kwa nini?
Kwa nini? Stick to your
Ushua wako.
Ushua wako, utajiri wako. Tuache sisi na poverty wetu. It's our culture, it's our music, it's our ugali, it's our traditional food, it's our everything. Alafu ukiona mtu anajifanya kama hivyo, oh, I don't know how to cook ugali, mimi inaniumiza, inanichanganya sana. Huyu ataweza kufua chupi yake kweli? Does she know how to wash her underwear?
Unaweza kweli?
Unaweza? Because you know, like some people like this can be like, oh, vichupi vinanuka. Unajua nyimbo eh? Mory Kante huyo. Yekeke tomorrow, yeke. Vichupi vinanukia. Do you know how to wash your underwear, your underpants?
Kama mwiko wa ugali huwezi kushika.
Tumjui TID. TID anajulikana. TID ni julikana wewe. Wakenya wananiheshimu. Chupi unajua kufua? And then it was more of a joke like hapiki ugali, hajui kupika ugali. Lakini at the end of the day she end up embarrassing me, amenitukana, amenidhalilisha. Kitu kibaya zaidi amenisema hanijui. Mimi sitaki kujulikana na yeye. Mimi the past three presidents knows me. Marais wote wananijua mimi wa Tanzania. Yeye nani asinijue mimi?